Welcome to the Football Exit Show. I'm your host, Philemon Omondi. I'll be hosting with
Mi naitwa Papa na pia mi ni co-host, saa ingine mi ni host, but yeah, tutaget kujuana. Karibuni.
Omondi Ochieng.
Alafu leo tuna host
Naitwa Zack Matasi ama Manduve.
So Matasi tena, Matasi si goli.
Tunakuwa tu wawili.
Okay, so Manduve, tulianzia wapi?
Naweza sema mi nimecheza ball maisha yangu yote. Actually, my teenagehood yote. Mi nilianza ball Umo. Nilikuwa nachezea timu inaitwa Macmillan. Kwa hiyo Macmillan kulikuwa na hizi championship za MYSA. So nilikuwa top scorer, nikachaguliwa kwa timu ya Norway Cup. Hiyo ni 2005. Nilikuwa nimelead zone mzima, mi ndo nilikuwa na the highest goals. So nikachukuliwa hiyo timu ya Norway Cup, hiyo ni 205. Mpaka September, August hapo September. Nilikuwa, at that time nilikuwa class 7, I can remember nikicheza bado magame za mashule. So after Norway Cup, nikajoin form 1. Form 1 nilienda shule fulani iko huko Kitale. Inajiita St. Anthony.
St. Anthony.
Ni powerhouse ya football actually.
Sana, sana.
So form 1 mpaka form 2 ikiisha, hapo ndo nikaamua tena mambo ya shule kidogo ni ngumu. So katika ile harakati nilikuwa nachezeaga timu fulani Buru, ilikuwa inajiita NPC, NPC Buru. Ilikuwa timu poa sana, ilikuwa inapiga matimu mingi sana za Eastlands. So one day nikitrain nikapatana, kuna jamaa tu alikuwa na watch tizi. Naweza sema huyu ndo msee alichange life yangu ya football yani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Kirimi. Ni mwalimu wa Laiser Hill.
Laiser Hill.
So alikam coach tizi nini, akaniita, akaniambia niaje, nimeona uko, you're very exceptional and ningetaka kujua kama unataka kusoma ama uko shule gani. Nikamwambia actually nilikuwa shule fulani iko huko Kitale, but nilihepa. So akaniambia anataka kunipatia full scholarship mpaka form 6.
Laiser.
Laiser. Nikamwambia mi niko on, but at that time my biggest obstacle ilikuwa budangu. Budangu alikuwanga ni wale wase wa strict, akikupeleka mahali hataki utoke hapo. So yeye ndo alinipelekanga huko Kitale because of football. Sa akasikia nimeacha chuo akajam na mimi, unajua. So nikamwambia mimi sina issue. Akaniambia haezi mind kumeet parents wangu. So ndo the following day nikampeleka akameet madhangu. Akaambia madhangu about the scholarship, it's 100% scholarship, nini nini, kila kitu. So my mother was so happy for it. But sasa shida ilikuwa ni mzae sasa. Kuambia mzae nimepata scholarship shule ingine, ilikuwa ni hard. Na hiyo time pia sikuwa naongea na budangu. So nikajaza hizo forms, nikamaliza kila kitu. So madhangu akapigia budangu akamwambia, "Niaje, huyu kijana alipata scholarship shule fulani iko Rongai. So utamind kuja kumpeleka ama si tujisort?" So hiyo ndo time budangu, I guess alikuwa na soft spot. So akasema, "Sawa, haina mambo, acha atakam." Akakuja akanipeleka chuo nini. Hapo ndo saa nikaingia Laiser.
Hakubonda?
Alibonda, alibonda of course. Hata hatukuongeleshana actually. Hata nikiingia chuo hakuongea na mimi.
Ala.
Yaani nifikisha tu.
Bro, ride ya 7 hours hamkubonga?
Haiko, Rongai,
7 hours. Rongai si ni hapa tu.
Hapana, si kukutoa huko hivyo kukuleta huku.
Alikuwa asharudi.
Si far, ilikuwa kama tuseme 1 hour. Kutoka mtaa mpaka Rongai ilikuwa kama 1 hour.
Ni 1 1 hour.
Oh.
So nikaingia chuo. Sitaisahau, it was 5th September. Which year? 2009 ama? Kitu kama hiyo. So hapo ndo saa journey yangu ya football ilianzia. Sasa acha naweza sema vizuri ilianzia hapo yani sasa. So huko shule nikameet coach wangu alikuwa anaitwa John Mwaura. Nampenda sana, big up manze, kochare.
Yuko mpaka saa hii?
Ako mpaka saa hii. Huyo ndo coach ana mold.
Chuo same?
Si hiyo Laiser. Hatokangi.
Hajatoka Laiser. Mpaka saa hii ndo coach wa Laiser.
Haezi achilia hiyo job.
Kwa nini?
Haezi.
Na he's one of the best coaches utaweza meet kwa hii Kenya.
Mafootballer wa Laiser hawasomi. Sijui kama msee alikuwa anasoma.
Si tulikuwa tunaenda hapo. Tunasoma, tunasoma. So Coach wangu Ankole, na mtu kwa mtanga Ankole ni nickname yake.
Noma sana.
Naweza sema alitumold hiyo time sana sana. Funny enough, The next year tukameet na St Anthony. Unajua all the years St Anthony ilikuwa inapiganga Laiser finali za provincial za Rift Valley. Sasa mi ile mwaka nimejoin Laiser, tukapiga Laiser, tukapiga St Anthony finali Nakuru.
Yeah, St. Anthony.
Na sitaisahau nilichangianga hiyo bao.
Na kwa nini Laiser inachezaga Rift Valley?
Iko Rift Valley, Kajiado iko Rift Valley.
Zi wanafaa wacheze hii ball ya Nairobi.
Sasa tunaona
No, but itakuwa
Wako strategic.
Hiyo kuna,
rahisi sana for them. Hakuna kompe.
but pale hakuna kompe ndo mzee unaweza make ama
Hapana, lazima tuko na kompe.
kuna time tulicheza Nairobi,
hawaku make last year.
tulicheza Nairobi 2011, I think.
Mliwin?
Ndo tulipigaga hapa Hill finali. Orero akachange. Unajua Orero ndo alikuwa mbigi, akachange akatupeleka akaturudisha Rift Valley.
Yeah. Ndo sasa mkaenda Oka.
Hiyo ndio tulichezaga na kina Olunga, nakumbuka tulikuwa
Oh.
Oh, unasema ati Nairobi hakuna competition.
Nikiwa high school,
Hawezi, Nairobi ni rahisi.
Rahisi.
Yeah, for them.
yeah,
Hiyo time.
yes, kwetu ni rahisi sana sana.
Ni rahisi for Laiser, ni rahisi.
Unajua sisi boli yetu ni boli ya mtaa.
cheki, nikiwa high school tulikuwa tuna play tona na wase. Hiyo tuliplay versus them, I think, St Andrews Turi Cup tournament zingine za private schools.
Hizo tulikuwa tunapigananga 15 hizo.
Hao wazee wanacheza vurugu bana, ni mbaya, wachezi ball poa.
Si unaona? Unaona?
Hii story ya ball ya mtaani story wanacheza, Ndio
Si ndio ya mtaa?
Ah, wasee, coach amekaa kuanzia Manduve akue mpaka sahi.
hiyo.
Nakumbuka kuna game tulicheza.
Na alimpata.
Nilimpata hapo.
Amemwacha kwa game.
Kuna game tulicheza na Rift Valley Academy, sitaisahau. Tukawapiga 15-0, wakatuandikianga email manze, hawata tu invite hiyo tona tena.
Like
Hata St Austin's, hata ISK.
nyie hamfai kucheza na hizi tichuo za private.
Zi, kuna
Na ni mbaya juu wanakam maparo sijui mabro masiz na unawachapa hivyo maza wanaenda home wakidiscuss hiyo story. Hebu imagine hiyo journey from Rongai mpaka Rift Valley Academy.
no, ni poa because wanafaa kujua itakuwa tough huko mbele.
Hiyo sio tough bana, hiyo ni,
But private schools hawezi patana na hizi games.
but Laiser si ni private House.
Hazipatani.
Leza ni private.
Leza ni international school actually.
Laiser ni private.
But hawako kwa league ya international schools.
Yeah, but kina Manduve wamekam pale wakijua wanakam kumaliza watoi wa watu.
Huyu msee hawezi cheza ile
Kuna vitu
Ako
international school
mandu
sawa, si alipiga.
league.
Hiyo ndio iliform ball yake na ndio akaenda.
alafu
Nilicheza sana hizo magame za international schools, nilicheza sana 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 sana.
But ilikuwa rahisi.
so ikafika hapo then.
Sasa after Laiser nilikaa Laiser for 3 years juu nilifanya IGCSE mimi. So nilienda mpaka form 6. After hapo God akanifungulia tena njia. Naweza sema I was very lucky. Nikachukuliwa na Strathmore. Tulikuwa tunapatananga na Strathmore University kwa hizi tournament za kwea nini. So mi hata before nimalize shule, Strathmore walikuwa washanitaka. So vile game ziliisha, vile nilimaliza shule hivi, nakumbuka nilimalizanga exam yangu ya May June. Hiyo June nikajoin Strathmore. Nikakaa Strathmore, naweza sema 1.5 years manze.
Nani alikuwa coach hapo?
Mi kiweche.
Weche.
Huyo ni budangu pia manze, naweza sema T9,
Wanamuita T9.
T9.
eh.
Hiyo jina ilitoka wapi?
Legend. Sijui huyu ndo msee wake.
Huwezi jua akicheza.
T9 ni animal fulani inakuanga huko Western, ina dishingi ma cattle za wasee, inakuanga usiku, ni kama fox, eh.
For real?
Sasa yeye alipewanga hiyo jina vile alikuwaga mtafu.
Alikuwa nasikia alikuwa mtafu mbaya.
Alikuwa mtafu na understand.
Sasa ndio maana akaitwaga T9.
Lakini ukiwa mtafu unamaliza nini na injury.
Ni ukweli?
Career na injury.
Una wakitembea fiti au ma legends
Wale wase, hiyo generation hawatembei fiti wote.
wote wako fiti.
Kama Nash. Wako na machuma kwa miguu, ni ukweli, ni kweli.
Hakuna hiyo ball ilikuwa nini sana physical, eh?
Ilikuwa tough physical, lakini pia kila mtu alikuwa fiti.
Zi.
Si yetu ya Indomie walikuwa fit,
Ah, fitness nao walikuwa fit, walikuwa fit. Ni ukweli walikuwa fit.
Football fit ama tu fitness?
Ah, fitness. Achana football fit.
Sasa tunaona sasa hakuna.
hata football walikuwa fit bro.
Na fitness test walikuwa wanapiga ni gani?
Wewe
Hakuna.
Ama hiyo kuzunguka
ulicheki
Fitness test ni kukimbia field 50
tu hadi una
Zi, nasikia nani aliniambia kulikuwa na coach alikuwa anatoanga mbio, ako na mawe 20 kwa mfuko.
times.
ana mmoja anarudi
Mkimaliza lap ya kwanza na tupa moja. Unajua coaching pia imeimprove sasa hivi bana.
Ni ukweli sana manze. Hata Ray naona umeingia coach jo, big up manze.
Lakini kucoach wasee mzee wa mimi na
Nakuonanga manze. Mi siwezi kuwa coach Kenya lakini.
Aya, ukakuwa Strath.
respect
Strath, hapo unaweza sema pia opportunities zilikuwa mob nikiwa Strath. Nakumbuka tukicheza hizi Kusa games, hizi games za mayuni. Manze nilikuwa nachenganga watu, nilikuwa nashikanisha watu kama watu 5 manze, peke yangu kwa wing yangu mbio na kuwachenga 5. Sasa game zikiisha hivi, watu wanakuja wanakuuliza, ni aje, nini? Actually nilipatanga ma offers mob USIU wapi wanataka niende niwachezee. So hiyo time nakumbuka my last few months nikiwa kwa hiyo, kuna hii program ilikujanga ya huko coach anajiita mwenye anapelekanga watu majuu ito nani?
nani,
Jean Marie ama si
Oyugi.
Bob Oyugi.
Oyugi, Oyugi za US.
Kuna walami walikam, ikakuwa wanachagua three best people kwa hiyo tona. So I was one of them. Nakumbuka tulichezaga game za mwisho Nairobi University. So hiyo program ilikuwa December. Nakumbuka tulimalizanga hivyo, wakaniambia, "Niaje, tumekuchagua, you're meant to enroll kwa hiyo university yetu 9th January." Sasa the following year. Sasa hiyo time najua siko na Weche, but yeye alituacha tu, like mkichukuliwa nyi mnaendanga hizo magames na hao walami. So yeye alibakingi Strath. So mi nikapigia Weche, nikamwambia, "Kochare, ni aje, mi nimechaguliwa, nafaa ku travel Januari." Akanambia, "Hiyo ni fiti nini, Bob akikupigia usimpatie do yoyote." Nakumbukanga hiyo kitu. Hii story muisemanga sana because sitaki vijana wengi wa fall for that trap. So nakumbuka hiyo time nikafika mtaa, nikamwambia mzae wangu, nikamwambia madha, ni aje, nimechaguliwa kwenda US. Nafaa kuripot 9th January, nini nini. So nafaa kutafuta do ya juu alikuwa amesema amelipa kila kitu. Bob Oyugi akanicall, "Habari yako?" "Poa, mi ndo Bob hapa, nini nini." Akanambia, "Nasikia umechaguliwa." Nikamwambia, "Eh," ati alikuwa
Nasikia, alisema nasikia.
Akasema alikuwa kwa hiyo panel, yeye aliambia sijui hao wazungu juu yangu, nini nini. Najua tu ni uongo, of course. So nikamwambia, "Kochare, nilichaguliwa na umenipatia mpaka dates, nini, kila kitu." Akanambia, "Manze, jamaa aliniitishanga 100 Gs, manze."
Hiyo time.
Hiyo time.
Hiyo ni noma.
Nakumbuka niliendanga kwambianga budangu nahitaji 100 Gs kwa hii shughuli. Budangu alichoka. Niambia, "Kama talent yako ndio ilikuwa ikupandisha hiyo ndege ikupeleke US, ufai utoe hata shilingi."
Wacha ikae.
Yeah, ni kweli.
So nakumbuka hiyo day nikapigia Weche, nikamwambia, "Kochare, nimeitishwa hii do." Alijam, akaniambia, "Usijaribu kutoa." So Weche akaniambia nimwachie hiyo story, ye ata handle. Naweza sema it wasn't my luck maybe, juu after niachie Weche hiyo story ilikujanga ika lost hivo.
Lazima.
Nasikia kuna boy alichaguliwanga wa USIU, Bob alimchukua akampelekanga. Akasema ni sawa, haina mambo, maybe ikuwa yangu. So nikatokanga Strath, nikajoin Moyas, Ministry of Youth and Sports. Hapo nikapata na Coach Kisco, big up to him, alinisaidia sana. Nilikaa Moyas one year, ndo tukaendanga friendly, tukacheza na
Mwanza, lakini tulikuwa tunaifunga.
Kwa
Yeah, but hiyo jazi yao ya blue.
Kabla ya story ya Moyas, unasema ukiwa ile Mathare Youth.
Ilikuwa poa.
Hizo game za Maisa. Ulikuwa unapiga mabao na understand wewe ni left back.
Sasa mtu ali, naweza sema mtu ali invent hiyo left back ndani yangu ni huyo coach wa Laiser.
Manze.
Alikuwa anachezeshanga 11 ama 3. So akanambia juu niko na me I was very good at crossing. Kuleta crossing mi nilikuwa poa sana.
Sasa kitu interesting, huyo coach ako fiti. Niliwatch Laiser last year. Walikuwa one of the best left back kwa school games. Ametoka Laiser. Amesign City Stars.
Rogers.
Wow.
Talent huyo.
Akienda pale mbele apige cross.
Bao.
Ako City Stars sahi, kijana poa sana.
Bao. Na akipiga set piece ni kama coach anajua kuchukua full backs.
So
Kuna
Perfect player.
So naona kama hizo game za chuo nilikuwa nachezaga, naweza cheza stopper, left back ama offensive. Tunakumbuka hiyo game tukicheza na Upper Hill, hiyo akina Olunga, nilistopingi, tulistopingi malefti wawili.
Hiyo noma.
Stopper wetu mmoja aliumianga.
Na hiyo
Hiyo noma.
Aliumianga. So kocha akasema niaje, hatuna msee mwingine. So Manduve utahave kustop na Marcus. Malefti wawili tulistop hiyo game.
Na sasa ball zinaenda side gani?
Sasa
Distribution ya ball.
Side ya left.
hapana, sasa no, Marcus yeye alikuwa kopoa na right.
Anza do both. Ah, okay.
Mimi right yangu ni ya kupanda bed, manze. Yani mimi nikipiga ball na right na dunda.
Wewe uko poa.
Ama left wengi, of course.
Huyu mzee, unajua mzee akisema alikuwa top scorer kwa hizo game za watoi. Interesting sana.
Si ndo nashindwa ku understand.
Kuna problem kwa development.
Hapana.
Tukiwa wa young si ni wa deadly. We ni Messi pale down.
Ni kweli.
Ukifika top level tena we ni manze, we ni Kante. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Ina happen kila mahali.
Si ni juu kama we ni player uko na hizo individual qualities, wase wataki uonekane.
Ni hard work, bro.
No, but it should be different.
Bro, but what changed? He's been playing football, no injuries. Why should it change?
Maybe makocha tuko tunaenda daro. Sasa tunaenda daro.
Juu unaona hiyo time, acha nirudi nyuma kiasi, nikiwa Strathmore, time ya Weche nacheza left back ama stopper. Weche akiwa ameenda game za FC, anachia Korea.
Korea yule alikuwa polisi. Anatucoach. Korea akikuwa tu hivi, nikiona Korea ameingia hivi, ananiambia, "Zack, unajua bado unacheza?" Nacheza katikati. 6. Mimi napiga hata 6.
Wa.
Walai.
But akona touch poa, acha niseme hivyo.
Huyu mzee ananikumbushanga Pajo.
Huyu msee akona touch poa ya ball.
Same, same.
Bas. Sasa huyo ndo alikuwaga mimi role model wangu Kenya alikuwaga huyo manze.
Kila kitu. Kila kitu.
Dennis Ng'ang'a.
Na ujue Pajo alikuwa anacheza midfield nikipatana naye. Tukaenda City Stars, tulisign same day. Tena ni left back. Namuuliza, "Wewe brother, kwani uko chare hapa? Nini na happen?" Tena tunaikuwa huko kwa wing na yeye. I'm sure, si unacheza mimi nilicheza kwa wing my whole life pale City Stars.
Wewe ulikuwa unacheza wing wewe?
But naweza sema kitu Rei about hiyo kitu. Unaona sisi malefti naweza sema tunakuwaga tuko, naweza sema si gifted sana, but naweza sema sisi tunaweza cheza mahali popote kwa grao.
True.
Unajua ukinichezesha side ya right, unanileta nilete
Yeah.
Ukatini.
ni swerve maball, ni katini ni swerve, unapata? Nikicheza side ya left nataka nilete macross, of which naweza piga zote, unaona?
Kuna team tuliface, I think nikiwa Kibra. Ilikuwa na malefti karibu wanne ama watano hivi. So half time nauliza Julio, kuna problem kwa hii game bana? Julio ananiambia, "Zi, hawa wase wako na malefti watano. Unajua kumark lefti ni hard."
Ni hard sana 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 sana
Sana, sana, sana.
Yeah, venye wanafikiria sio same.
sana.
Ni
Na ndio maana Ogutu alikuwa anasema.
No, si venye unafikiria.
wase wa special, ni wase wa special kiasi.
Si venye unafikiria. Na strong foot yake ya kucheza ni left.
Na ni strong sana.
Lakini side yake ya left, side yake ya right huwezi chukulia ball. Na wewe unajua lazima ukuje hiyo side.
Hey.
Yeah, unaona unapata
So ako na advantage.
Wanakuwa na advantage
Ako na
ni kweli
fulani.
advantage of it.
unapata makochi wengi games mingi sisi malefti ndo hupigiwa hesabu. Itakuwa ule jamaa mark tu mguu yake ya left.
Exactly.
Asiende hii side.
Na mimi sasa just kupatia hiyo chance.
Because sasa hiyo ndo dominant foot.
Bro, lakini hiyo pia ndo shida gap yenye umse anasema iko kwa ball. Hebu imagine unapewa instruction ati mark mguu ya umse wa left. Hiyo ni nini bana?
Inakuwaga hivyo Ogutu.
Yeah, unamfungia side yake strong.
Unajua sisi makochi wote sisi tukigrow ulikuwa unaambiwaga hivyo. Oh jamani lefty, mark tu hiyo mguu yake ya left. Because unajua mimi siwezi tumia right.
True.
Mara nyingi huwezi tumia right.
Yeah. Hawakuwagi poa on the right.
Hata usipochukua ball usimame tu hiyo side yake ya left, haita function.
But funny thing, tukiwa Thika, this is the only guy sikuwa na mchenga sana 1v1. Hawa malefti wote wengine Udeno, sijui Meja, na nilikuwa napiga ball. Hii kitu Mbappe alikuwa anafanya juzi.
Manze mi sijui Thika mseme nilikuwa naye tulikuwa tu poa.
Lakini mi nawaambiaje, si ulimsikia hata before tuanze hii shughuli alikuwa anasema huyu ndo alifanya mimi nikasign. Yana nilimchenganga the whole time manze hiyo game.
Yeah, aliniosha hiyo game whitewash. Hata hakuwa ananichenga, alikuwa tu anapiga pasi ametoka. So I'm asking myself, na mimi nafaa ni press. It makes sense.
Before afikirie kunipress mimi nishaachilia bwana. Kwa hiyo game nilikuwa nacheza at most 2 touches. Hiyo game.
Uliplay poa sana. Hiyo game uliplay poa.
Alafu walikuwa wamelala wote hii side. So sijui mi nakaa tu mi nimelemewa mazi.
Yeah, but pia friendlies zilikuwa tough manze. Friendlies kuina bomba mbaya.
Si labda Ogutu pia marking yake ilikuwa mbaya.
Zi,
Ami si mtu wa kumark.
Ogutu sio
alikuwa na so
Tuende kwa ukweli, mi si mtu wa
kumaka, Ogutu
you see
kumark.
apate space.
Leteni ball tufunge, tunamark nini bana?
huyu msee ndani anaweza mark huyu.
Tunamark nini?
So you see kwa nini alikuwa analemewa?
Hawezi mark.
Ai?
Hajui kumark huyu msee.
Akipata timu inakanyaga juu, so kama hata mark vizuri ataumiza timu.
Hapana, Filo hakuwa anakanyaga juu, alitukanyaga kila mahali. Si juu, kila mahali huyu msee alikuwa kwa ball anaingia
Alikuwa na play,
Nakumbuka
ndani.
aliplay.
one thing Ogutu alikuwa nayo, nakumbuka hata hiyo game tukicheza, Ogutu alikuwa ni mtu anataka space apige double. Hiyo ndio kitu alikuwa anatakaga.
Speed. Speed, na hiyo speed.
Alikuwa anapiga shot.
Alikuwa na speed.
Bro, ball ni 45 minutes.
So ukasainiwa.
Hatufai tukae sana.
So nikasainiwa Moyas. Moyas nikacheza 1 year. Sasa team yetu ya Moyas sitaisahau. We had the best team. Tukacheza division, tukacheza national hiyo time. Tulikuwa na team deadly mbaya. Naweza sema I was the tallest kwa hiyo team. Team ilikuwa na watu wafupi mbaya.
Manduve, mi nilikuwa na the easiest games versus Moyas.
Labda ulipata Moyas.
Kibera Celtic tulikuwa nafunga hii Moyas vibaya.
Moyas yetu ilikuwa mbaya. Unajua Moyas yetu ilipata tuna Zizo, tuko na Zizo katikati, Tuko na Kwesi.
Mlikuwa na Zizu. Basi wewe umekam later on. Hii Moyas yao tulikuwa ya
Mimi nilikuja labda
Tulikuwa tunaifunga.
kina nani, ya kina Rio.
juu mimi nilijoin Moyas 2014 I think, 2015 hapo.
Kina Rio. Akina Kisu.
Ah, shapata tumeichapa hiyo Moyas home and away kila game.
2014.
Na Zack, niko sure kuna wase wengi wanataka kuuliza hii swali. What's the difference? Wewe unasema difference ya quality kwa NSL na KPL from your perspective inaweza kuwa ni nini?
Personally, Premier League is the most easiest league kwangu. Hiyo ndio the easiest.
Kwa nini?
Huku chini jo ni mapambano mbaya. Unajua Premier League kila mtu anajua ni anadu.
So kuna space.
Isipokuwa timu za huko ushago, but siku hizi naona zimetry na nasikia zina try. Unajua kitambo hizo timu za huko ushago zilikuwa police marking, power play.
True. Power play.
But ukiangalia, let's say upate na timu kama City Stars, Utachenga mtu hivi, anaona nimeonekana kwa TV nimechengwa, ataibika. Timu ya ushago utachenga mtu, ukigeuka hivi tena kwa hapo.
Ako hapo.
Ukigeuka hivi tena kwa hapo. Yaani yeye anabelieve huwezi mchenga. Unaona Premier League naweza sema kwangu ilikuwa the easiest because hakuna mvurugano.
I think pia alipata rahisi because yeye ni ball player. Unajua kuna wazee wanatoka NSL wanaingia KPL inawashinda.
But no, Kenya nasema hata mi nimeinotice.
Mi na feel
Premier League kuna a lot of space.
Space sana, sana, sana.
Mi na feel hiyo easy ya Premier League sio easy kwa kila mtu. Tunaweza kakupea ball ukae nayo, but utatupea kitu na hiyo ball?
Decision making.
Tukipeleka ule mzee ametoka NSL, tumpe 100% possession.
Ni kweli.
Game pale Nyayo Stadium ama Kasa.
Nakumbuka tukicheza NSL, hiyo time tulikuwa na Nzoia, the same league. Nzoia ndio ilikuwa timu ya huko ushago Western. Nakumbuka kuna game walipiganga Sharks 5. 5-0.
Hiyo time Sharks imewaka mbaya.
Sharks ni ile Sharks yenye ilikuwa,
Ilikuwa poa.
Imewaka mbaya. Napigiwa touch hadi hata utamani
We, wacha niwapee story.
Hao Waluya, mi nakwambia, ball inapigwa hivi kwa kipa, inapigwa kwa wing. Aingia hata kwa midfielder, inapigwa hapo kwa wing kama imeingizwa kwa striker.
Zack, hiyo ni hiyo Nzoia nani alikuwa anacheza on the left, Mushiri.
Bao. Bas, ndio hiyo.
Yeah, pia sasa funny thing, unaona hiyo Moya Soul kwa umecheza? Mi nilicheza first leg sasa nikiwa ligi. Hiyo tunasema nilienda game na Nzoia, nilitolewa after 40 minutes. Sikukaa.
Mbio.
Ah, niliambia coach, cheki.
Iwezi.
Nimeenda runs sita nyuma kufuata ball, sijaenda moja mbele, wacha msee mwingine
Bas, walikuwa na mbio mbaya.
Ulienda away game huko kwao?
atry. Yeah, huko kwao na Bukhungu ni
But huko kwao ile pitch ilikuwa kubwa sana.
Na afu jua mvua inanyesha, game ikicheza mvua inanyesha, ikiisha game, ikiisha mvua imeisha.
bigi, ground big sana.
Kweli?
Hiyo ni kitu ingine basi. Hiyo ni story ingine.
No, but
Walai, game za Nzoia, mi sitaisahau, kuna teams kwa Premier League ama kwa hiyo ligi zilikuwa zinasumbua sana.
Zoo.
Nzoia na Zoo. I saw mnafika hivi, it's very sunny manze. Unaangalia mpaka mna sweat, mkiwarm nini, game ikianza clouds juu zimetokea wapi?
Yeah.
Mnacheza hiyo game mzima na mvua. Game ikiisha mvua imeisha.
Imeisha.
Najua ukiambia watu hawajacheza ball, ukiambia story wanasema ni ma superstitions and everything.
Kuna kitu.
I swear on God, it used to happen.
Hata Sony kuna time mvua inanyesha tu grao.
Ni wale wase wa research. Ni wale wase wenye wa research wa Sony, unawajua.
Si ndio?
Azia, sio Sony.
Unawajua.
Ah, unaona kama hiyo story unasema, nakumbuka nikiwa
Sony mvua inanyesha tu grao. Hapo pale mafano onyesha hivi.
Mafano onyeshe hivi.
ni kweli nikiwa Moyas tulichezanga na Shakarituri huko Naivasha. I swear on God. Mvua inanyesha grao, wase wako bench wako dry.
Hiyo grao ya udu ya Oserian, ile si ilikuwa inalala hivi.
Si ndio? I swear on God.
Ah, hiyo grao pia hapana.
Ray, mvua inanyesha mbaya.
Ni mbaya.
So hapa umesign Thika.
Nimesign Thika, nilisign Thika, nakumbuka contract yangu ilikuwa 3.5 years.
Na chapa ilikuwa ngapi? Na ilikuwa mob tu.
Haikuwa mob, ilikuwa fiti.
Hiyo team ilikuwa team poa, usijaribu kuongea mbaya eti.
Na nasema nilifeel at home sana Thika juu ya umse na Sad na Mtinda. Big up manzi hao wase walinisaidia sana kusettle yani.
Kusettle.
Juu nilipata wako na the same. Okay, Thika naweza sema ilikuwa, it was a home of talents. Juu nakumbuka
Walikuwa wanapiga touch mbaya.
Hey, small sided sijui kama alipata
I swear small sided zetu zilikuwa deadly. Nakumbuka kuna time after Ray atoke, Ray kuna time tulikuwa na coach Muyoti.
Hey. Yeah, aliniambia.
Sitaisahau, alituambianga time fulani mnajitanga akili tupu. Akatuweka timu ya wase wa touch peke yake. Alafu sasa watu wa kufika, sasa watu wa tuliraruliwa hiyo game.
Noma.
Tizi. Tulipigwa viatu mbaya. Akasema, naona nyinyi na hii akili yenu hamwezi shinda watu wa nini?
Iliisha ngapi ngapi?
Walitupiga. Siwezi kudanganya. Walikuwa wanaturuada. Kina Tsuma. Ai, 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 ai. Sitaisahau.
Tsuma naye anafika.
Walitufikia.
Small sided za Thika. Mi sijaipata anywhere else.
Sasa naona kitu. Sasa naona Ray, mi naweza sema nilifeel so much at home na small sided ni juu pia Moyas. Moyas naweza sema tuko na training, tuko tunapiganga small sided every single day. Yaani ukikuja kesho tizi unajua tu tizi ni gani. Mta load the first 1 hour, after hiyo 1 hour ni small sided sasa.
Touch.
Tuko tunaitanga polisi na gun. Yaani wewe ni polisi, gun ni ball.
So ukatoka.
Nika Moyas, I enjoyed my first season. Oh, sorry, naweza warudisha nyuma kidogo.
It's okay.
Nikiwa Strathmore nilipatanga injury yangu ya first ya magoti tukicheza Eldoret, sitaisahau. Hiyo ni 2013 I think. Nikafanywa surgery yangu ya first kwa magoti yangu ya left. Na hapo ndo naweza sema the dark side of football started sasa on my side. Nimeishi na hiyo injury for the rest of my life. Hata nikijoin Thika, nakumbuka Okumbi alikujanga game yetu tukicheza na Tusker. Akaambianga mpaka Nash. Hiyo game It was very good because nakumbuka hata hiyo day budangu alikamingi. Unajua mimi na budangu Eh?
Ile tulishinda 2-0 Huko Macha.
Hapana, tulikuwa tuko Ruaraka.
Oh, okay.
Nakumbuka hiyo game Okumbi akaambia budangu, akaambia Nash, "Huyu kijana nataka kumuita Harambee. Game yake next ndakuja." Ilikuwa Thika na tulikuwa tunacheza na Sony. Naweza sema hiyo game ya Tusker ilikuwa, it was one of my best games juu najua nakumbuka tuliwapiganga 1-0 na tuliimba mbaya hapo.
Hapo Ruaraka.
Mimi, Maiki
Na Shami hiyo time sasa ndo anaamka.
Tulikuwa deadly. Tulikuwa tuna rotate kwa hiyo grao. Unaweza nipata niko katikati, unaweza pata nimekanyaga juu hivyo. Yani tulikuwa na freedom mob. So Okumbi akasema anataka kunipiga call up. Sa kocha kuniambianga. Si nikangoja game next kuna cheza na Sony. Sitaisahau hiyo game, Ray. Hapo ndo nilipatanga injury yangu ya pili, manze. Mguu yangu ili lock game ya Sony, nikicheza Sony. Niligongana na mtu hivi, mguu ikabaki hivi. Nilihave kubebwa mpaka na ambulance hiyo game nakumbuka.
Mo, pole.
Na nafaa kupigwa call up. Nililianga mbaya, manze.
Yeah. Hard luck.
Pole manze. Hiyo ni hard.
So hata hiyo time ndo ikakujanga ile time ya makocha wa Hull City wakakam.
Oh, SportPesa.
Hiyo SportPesa nilikuwa nje. Nasema nilika the better part of that season nilikuwa nje, nilikuwa home.
So after Thika ukaenda wapi? Ama ndo uli decide kuquit?
So after Thika nikafanywanga surgery tena ya pili sasa. Surgery manze nakumbukanga Thika, actually haikuwa hata after, ilikuwa nikiwa tu Thika. Wakata kunilipianga medical na nakwambia vitu zilichange.
Oh, Thika.
Manze. So nika have nilikuanga na gym instructor wangu mwenye mi every day jioni nilikuwa naendanga ku training huko MYSA. Unajua ukiwa project ya MYSA ukiwa mdogo, you can go there and train there for free because when ni family, unajua like umekuwa hapo.
Umekuwa part of the project.
So nilikuwa naendanga nikitraining MYSA huko jioni nini. So huyo instructor anaitwa Mwas, big up pia kwake sana. Namwambianga hata leo nikipatana naye namwambianga alichange life yangu. So Mwas alipata nimefanyiwa surgery. Sasa ile rehab manze.
Mzee ambaye.
Alikuwa anisaidia sana rehab. Niko na hizo macards and everything. Akanisaidia nikafanya rehab zote nikarudi fiti. So nakumbuka mi nilitoka Thika hata kabla contract yangu iishe.
Kwa nini?
Nilijam tu. Juu niliona wanisaidii na nikatupa towel, unapata?
Nini ilichange hapo hivyo?
Management kila kitu manze. Naweza sema kila kitu ilichange Rei.
Basi mimi nikitoka
Mpaka Elion aliacha kujanga game zetu unajua.
naseka kwa nitoa chapa.
Do ikuwa inatoka manze, mna go for months hamjalipwa nini.
Do ili lost. Do ili lost.
Do ili lost buda. Unasema nini?
Na Wama alikuwa anasema nini?
Anasema nini yeye sasa ana source yote. Wama anakuambia tu doors na come, doors na come, false promises every time.
Na ile Kenya mpya.
Na Kenya mpya manze. Kenya mpya umelipa 50 bob asubuhi, ulipe 70 bob ukirudi, umekula mandazi ya 20 bob na uji ya 10.
Manze. Na ile uji pale manze.
Hiyo uji iko na sifa.
Hiyo uji noma. So Ogutu anajua alikuwa anajifanyanga bombe siku za kwanza.
Ilikuwa Ile uji ni noma.
Sasa ile uji unakunywa na wasee wenye hawataki ucheze, unakunywa nao tu, wanakwambia ushibe fiti juu wewe unakaa kwa bench.
Ile
Hao
Ugutu haiwezi
zi.
wanacheza.
kuwa ati hii kitu ilikuwa tu ni wewe ilikuingia kwa akili. So ukaanza kuona everyone else ni msee mbaya.
Zi bro. Zi ni feeling. Unajua kitu yenye maybe a lot of people are realize, ukifika Thika, timu umetoka, si hatujakuwa ukicheza bro, you're arguably if not the best, the second best player. So umetoka NSL unakam Thika, na hii ndo mentality I think pia wase wengi wako nayo. Umekam Thika, si hatujacheza league, Ray amecheza league. So yeye anakam Thika anaendelea. Si tumekam tukijua after hapa mimi naenda Real Madrid.
Hiyo ndio breakthrough.
Nataka tu kucheza 6 months hapa.
Ukweli, ukweli.
Hey.
Yeah, but ni hard kutoboa hiyo Thika pia.
Unaona mimi naweza tetea Ogutu kidogo.
Why?
Ilikuwa challenging kwake because wasi wengi hawakumembrace. Unaona kama Ray tukiwa naye every time alikuwa anatuambianga tusiache huyu kijana. Every single time I can remember Ray's words. Naweza mquote, alikuwa anatuambianga Manduve, sad, msiache huyu kijana. Because alikuwa anajua ile environment iko. Unajua okay, Premier League no one cares about you. Unajua? Ni kama umepelekwa war in a different country, wewe mambo tu ujipiganie. So si tulibahatika sana kupata watu kama kina Ray because walikuwa wanatuambia the ways of life huko, vile watu wanaishi nini. Juu nakumbuka mimi nilishare rooms na wale wasi nakwambia nimekutajia nilikuwa napenda sana kucheza nao, ndio nilikuwa na share rooms nao. Tunalala sisi wote pamoja. So kila time Ray akituambia about Ogutu, Ogutu had something that so many people didn't see. Unaona? Hao walikuwa wanajikenga, huyu kijana ametoka ligi, ako na ganji, kwao ametoka. Unajua kuna hii mentality ya football naweza omba sana iishe Kenya. Ati ukitoka from a well off family You're not meant to play football. Ati football ni watu wa ghetto, football ni watu wamesuffer in life.
Ni ya masafara.
Yeah, masafara. Hiyo ni wrong bana.
Ni wrong vibaya sana.
Ni wrong.
Sana.
Saizi kwa world
Ukiangalia hata ukiwa kwa world football, ukiangalia mtu kama Ramos, kwao wako well off.
wako fiti. Yeah.
Eh? So hiyo mentality Kenya iko ati unajua mimi nilikuwa nakujanga mpaka na gari na iacha Total na panda boda ati ndio watu waone nateseka.
For real?
Manze.
Ai, inafaa tu ingie na gari yako pale.
Pia kuna kitu ingine pia.
Juu ukionekana na gari itakuwa huyu jamaa hitaji mshahara.
Ni bombe.
Huyu ni huyu ako tu sawa.
Pia I think kuna kitu ingine lazima tu bring out. I think style ya ball yenye unacheza suited that team. Mi sikuwa nacheza kama nyinyi. Mi nilikuwa mnataka munipasie ball tupatane kwa post. So I
Yes.
Yeah.
think pia hizo hiyo dynamic.
Pia I think we only get maybe coaches wame, but the time coach style ya play, mi nikitoka
Nadhani hiyo nayo ilichangia sana. Style yake ya play. Ray. Wewe ni msee wa touch. Yeye si msee wa touch. Yeye ni msee wa kuweka mbele apige.
but nikitoka na fight na coach. Na mi najua.
Red, sitaisahau hiyo game ulitupandishanga mpaka jezi chini. Mimi nakumbuka.
Na mi najua kuna problem because style yenye imekam sio conducive kwa wase wa young.
Kwa nini unafanya coach?
Because mi nikikam nilipata watu na
Watu wa touch.
But juu ulipata makoch wa gani?
wapoa.
Sasa na coach mwenye mimi nilipata.
Coach mwenye alikuwa amekam namrespect sana, style yake ilikuwa different.
Ni kweli.
So for a young player kama yeye na umsee kwa hiyo environment awangepiga.
Ingekuwa ngumu.
Philo, piga hesabu, wewe ni dribbler. First touch on the ball unasikia kwa touchline. Usi lose ball. What are you thinking?
Ni kweli. Yaani unaona tu uta lose ball.
Niko nimeface fullback hivi,
Aya, no, uta lose.
So pia, so basically Vinicius hawezi piga pale.
sijui huyu msee ako wapi.
Aya, hawezi.
Haezi
Juu ata lose ball mara.
Hawezi.
itakuwa na carry ball sana nini?
Vinicius angechapwa njumu moja na Mwanje. Mnakumbuka Mwanje?
Mwanje alikuwa
Angewacha hivyo ndo
Mi
madara though.
angewacha
But
nilikuwa penda
ball.
you see, hiyo ni stuff, whatever happened to Ogutu ni kitu imekuwa kihappenia wachezaji wengi sana.
Mwanje mbaya.
Kabla uchoose na timu unaenda kusainia, lazima uangalie na style of play. Does it suit you?
But Phil, hakuna hiyo time.
Because unajua Vinicius haezi piga vizuri Baka.
Haezi?
But Phil, hakuna hiyo time.
Bas Phil, najua naweza kuacha ni kukaunta kidogo kwa hiyo story unasema. Unaona tungekuwa na uwezo wa kuchagua ingekuwa poa. Basi unaona mtu kama Ogutu ametoka let's say ligi ndogo, mimi nimetoka Moyas.
Ndogo.
Manze niko overwhelmed, niko overexcited naenda kucheza Premier League.
Premier League.
Yes.
Okay, mimi naweza sema nilifit, naweza sema Thika ilikuwa timu poa kwangu because style of play ya Moyas ilikuwa same na Thika.
Na Thika.
Na unapata Thika coach Nandwa hakukuwa wa touch, but unapata TM na assistant coach ni wanataka touch.
Alikuwa
Nataka touch.
So hata mimi nikisign unaniambia niaje, sisi tunakusign, coach hajataka tukusign, ni sisi tumetaka kukusign because tumeona style of play yako ina suit na game yetu. Unaona?
So manze poleni jo. Lakini since mi nikuwe coach na respect hawa sasa kina Nando. Kuna hiyo time unataka tu wazee wapure. Juu mi siwezi ambia maplayer wangu wapure pale juu wataona kocha leo amesema
Ray, acha
Ray, lakini enda pole pole.
Ray,
Wacha nikuulize.
lazima umix hizo positions manze.
hapana
Midfielders wako wakipura utakuwa na utafunga saa ngapi?
Ray.
Zi, kuna time game ni 1-0 na unatolewa mbio fili pale kwa touchline. Unajua Manduve anakam coach game.
Lakini game zote pale chini ni 1-0. Sasa tutaduaje?
Manduve anakam coach game, Papa anakam coach game. Mi nahitaji 3 points. Nitachujwa job. Si ule msee apure tu ishe 1-0.
Ray, unajua kitu nakwambia, sadly we are in Kenya, unajua. Mi na kubig up sana for you going for the courses and everything.
Yeah.
But unaona mimi ukiniuliza hata unipate pesa ngapi siwezi kuwa coach Kenya because of one thing. Kenya, we don't respect philosophy. We don't.
True.
Utapata coach kama coach wangu wa Nkole, coach kama wako na philosophy same. Touch, touch, touch mbele.
To play.
So unataka itafika mahali utapata ofisi inaanza kumpiga pressure. Hey, coach, ile touch yako haiwezi. Wacha vijana wapure. Huwezi niambia nipure na sijazoea kupura. Mimi kwa life yangu sikuwa nimeweza nishaipura game moja. Deno alinisomeanga hiyo game. Mpaka akaniambia kama huwezi pura, kama unaona wewe ni mdeadly sana hapo, kuja ucheze katikati, mimi nicheze fullback. Akaniambia wewe unacheza boli ya urembo sana because mimi sijazoea kupura, mimi sijui kupura, unajua. Wallahi ilikuwa ni noma. Deno alinisomeanga. Na Deno mimi nambig up sana, alinisaidia sana Deno manze.
Poleni jo. Mi hakuwa ananisomea.
Deno alinisaidia in terms of aliniambianga mpaka live on my face. Mimi nilikubali kucheza midfield because of you. Niliona wewe ni mdeadly. Nikaamua kutoka fullback upambane na nani? Na Meja.
Meja.
Mimi niingia wapi katikati? So mimi na Meja tulikuwa tunacheza style of play same. Kitu nasema Meja mimi nilimshindia, labda nilimshindia ku cross.
No.
But Meja mimi ukiniuliza competition yangu na yeye ilikuwanga fair.
Mlikuwa mna play same. Lakini respect kwa hiyo Thika United, hiyo Thika town perfect.
Kweli kweli.
Perfect.
Mafans tu.
Mafan life.
Mafans wa gani hawafuati game?
Si game za
Ai.
Zi walikuwa na kam
home.
Game
Game zetu zilikuwa
game.
za wewe hawaendi.
zinajaa.
Yeah, si
Si watu
Sasa wewe ndo vurugo na mafano wa Gor.
sasa
Na si watu wako biashara.
Hawachezi na Gor game zote.
Wewe unajua ile community pia ni ya biashara. Sasa unataka tena ufuate game.
Wanaweza fanya biashara kwa hiyo game.
Phil, nataka kuwapigia story moja ya kwa life yangu Ray, mimi nime lose game moja against Gor.
Haiwezi. Pekee.
Moja hivi.
Na
Na hiyo na naweza sema game zote tukichezanga na Gor, mafans. Unajua mimi kutoka hiyo day nilisemanga stay watch game ya Gor. Ati Gor wako na game sijui nani, kama sichezi siwezi enda kuwatch. Tulikanga Nyayo Stadium, game iliisha 5. Tulikaa mpaka 10 ikienda 11 usiku. Mafano wanataka kutupiga.
Kwa nini?
Wanakumbuka tuliwanyimanga sijui trophy which ya huko City Stadium.
Ah, trophy, eh.
Hey, hey. Wanagonga hivi changing room, mimi nakwambia.
Ulikuwa kwa hiyo kikosi?
Si mimi nilikuwa? Sikuwa hiyo kikosi ya 2011, mimi sikuwa Thika.
Akwa.
Ah.
Hiyo ilikuwa kina Olunga, Kingatwa.
Lakini mliwapiga 2-0 Nyayo.
Hey.
I think niliwatch hiyo game nikiwa England.
Mafano wala feel.
Ilikuwa ball tamu sana.
Game ilisha 6. 6 tulikuwa tusha change, lakini buda anafika mtaani ikienda 11.
At least wewe ulienda, mi niliwatch game nyumbani. Mazee, hiyo ndio game every young guy anataka kucheza. Hiyo ya Gor hapo Nyayo inaweza make career yako. Mi sikucheza.
Ni make or break.
But
Pia inaweza break
Hiyo ni game ya kumake.
We, na ukiplay ulikuwa unafikiria kusare?
career yako.
Okay, mi sikuwa ifikiria kwa mi nilikuwa najua ball ndo itakuwa maisha yangu and everything. Naweza sema injuries ndo zili lead the most for me kuacha ball.
Okay.
Yeah, na plus mi najua nikiacha ball sikutangaza nimeacha ball.
Hadi sasa unaweza rudi, tunaweza kakusign mahali.
Naweza amua kurudi lakini sasa
Sirei hapa.
Sasa huu mzee hawezi piga.
sasa mimi ni wa rugby though. Mimi ni wa rugby sahii. Mi niko more into rugby na watching rugby sana, hata ball sijui.
So ukitoka, ukiacha, ukitoka Thika ka contract ijaisha, ulikuwa unaenda kudu?
Kwa nini?
Sasa buda, hiyo time niliamua manzee, acha ni search for greener pastures. Nakumbuka niliendanga, okay, nikitoka Thika nilikuwa hot cake juu nakumbuka Bari ndo alikuanga kama agent wangu mwenye sahii ni CEO. Bari akaniambia, "Manduve, ni aje, uko na ofa ya Posta, uko na ofa ya Bandari." Niko na offers kadhaa. So akaniambia nichague kwa hizo team. Nikasema akaniambia hata yeye poa yeye ameona ni Posta, nichukue Posta because it is within Nairobi and everything nini. So tukapatana na Pamzo.
Oh, Pamson.
Alinipigianga on a Sunday morning, "Kuja Toyoyo." Nikakuja. Akaniambia, "Ni aje, mimi nataka kukusign, sina left back." Hiyo time ule left back wao alikuwa ameendanga, anaitwa nani huyu jamaa?
Nani alikuwa anacheza left back at the time?
Sam, ule Sam ama sio huyo?
Anaitwa nani? Msitu huyu jamaa wa kitambo kitambo, Rei, unamjua, niko sure unamjua.
Si Mungai bwana.
Anaitwa nani?
Saimo ama si Saimo?
Si Saimo. Sema alikuwa full back tu.
Alienda Sofa.
Alienda Sofa.
Anamjua.
Uitwa nani huyu jamaa?
Nimesahau jina.
Sasa Pamzo akaniambia, "Niaje, tumeachilia huyu jamaa na nimeona ndo left back kwa market unaweza fit kwa hii team."
Alikuwa poa.
Style, eh.
Akaniambia, "Niaje, kesho come tizi. Sitakuweka na watu kwa trials, utatrain na the main team nini nini." So for that week nilitrain the main team. Kafika Thursday, Sunday akaniambia, "Manduve, usha sign?" Niambia, "Bado." "Hebu fuata ule buda, G team inakuwa na mambo fulani." Mimi nimefuata Pamzo, "Kochare vipi?" Ati kesho ndaambia TM akuite kwa ofisi usign.
Sunday mgani, Odete?
Odete.
Odete.
Ah.
Unajua sana ni mjamaa wangu mbaya.
No, jamaa anajua ball.
Sana. Jamaa wangu pia.
Sasa si kesho yake ilikuwa ni Friday. Tumeenda game wapi huko, sijui Githunguri wapi huko. Nikaekwa kwa team. Nakumbuka hiyo day mpaka mdosi wa Posta alikuwa. Tukapiga hiyo team 11. Game imeisha hivi mafan kunikujia. Dosi akaniuliza, "Mbona mafano nakukujia?" Nikamwambia, "Ni mafano walikuwa wafan wangu wa Thika. Ni kama ndo wamekuja hapa." Ikakuwa yeye poa nini. Rei, unajua hiyo ndio ilikuwa day yangu ya mwisho Posta.
Huku sign.
Team ilitoa hivi kwa bus tukirudi Nairobi. Ukisikia jina yako
Uko kwa timu.
Kesho kam.
kesho ukuje tizi asubuhi. Manze sikusikia jina yangu.
Wow.
Mimi nikapigia nani Bari, Bari rada. Akaniambia, si Pamzo aliniambia unafaa usign. Sasa Pamzo ako mbele ya basi. Na nikamtext, "Kochare, sijasikia jina yangu, kunaendaje?" Akaniambia, "Wewe ngoja. Wewe jua jamaa kwa na shughuli na mimi." Mimi nikashukia wapi Allsops. Si mimi napigia Bari, "Bari, kuliendaje, nini?" Sasa hizo kumebaki one day window ifungwe.
Wow. Noma.
Walai bilahi wanze. Kumbe ati mimi niki train walikuwa wamepatana na Onguso. So mimi nimeenda kuona ball Sato.
Onguso alisign, nilipata Onguso Posta.
Nimeenda kuona ball Toyoyo Sato. Onguso ananiambia, "Manduve, rada, nasikia huko pui ng'ombe ati jo huyo mdosi anaonyesha mpaka tenje yake. Jamaa amempigia matenje mingi usiku mzima. Akimwambia ende asign."
Mi napata na Onguso, naambiwa, mi sijaisikia, sikusikia hata wewe unafaa ukuje huku. Kidogo kidogo nikiangalia windows imefungwa, naangalia sasa watu walisign. Onguso kumbe alisign ingi manzi.
Wow.
Onguso akacheza sijui one month ama 2 months, akatoka, akaacha.
Wewe ukitoka ndo mi naenda Poi.
Nikitoka sasa ndo unaenda Poi sasa.
Juu pia hiyo time nafika napata Onguso amesign na Pamzo anatoka. Sijui alikuwa anaenda wapi.
So nini saa ile sasa umetoka Posta, umekufanya hivyo, nini ilikuwa sasa ina ring kwa mind yako?
For lack of a better word, hiyo ndo day nilisema football ni nonsense manze. I swear.
Ile ndo ulisare.
Hapo ndo hopes zangu zilianza sasa kwenda down kabisa.
So
Juu nakumbuka hiyo time nilikuwa peak yangu, naweza sema hivyo. Ndo nimetoka injury, nimekuja nimeshikisha tena. Nilikuwa niko peak. Manze nimeona sasa na tena ka 6 months bila team. Nika opt kwenda wapi? Kwa bro, kwa cousin yangu Kisumu. So nikienda kwa cousin yangu Kisumu, sasa mimi nimeenda tu kukaa.
Raundi.
Ndo jamaa wangu akakuja akaniambia, "Manduve, ni aje uko Kisumu, si kuja train na sisi." Hiyo ni Kisumu All Stars. Nikamwambia, bedhi hata nilibeba boots zangu naweza come. Mimi hapo nimetrain day ya first, day ya pili, coach marehemu Coach Umino akaniita. Akaniambia, "You're very good. Ulikuwa timu gani?" Nikamwambia nilikuwa niko Thika nini. Akamwambia, "Nataka kukusign. Uko na pepa zako?" Nikamwambia sina. Lakini naweza organize zikam.
Zikam.
Manze Ray, ndo nakwambia yani mimi naomba sana yani boli ya Kenya ichange. Unajua Kisumu manze tulikuwa tumekaa hivi half time. Watu wanaongea Kijaka ndo nisishikanishe.
Ati nini?
Wanaongea Kijaka manze.
Kwa changing room.
Si na mimi na train, wanaongea Kijaka jo na nasikia wananiongelelea. Sasa kuna boy wangu fulani anaitwa Mark. Tukienda home na ananiambia walikuwa wanakuongelelea wewe. Ati watu wa Nairobi hawezi kuja kutawala huku Kisumu. Manze.
Na wewe ulifikaje hiyo place? Like Kisumu jo.
Ray, mimi nilikuwa nimeenda kuhold, nilikuwa nimeenda kutulia.
Ameenda kupunguza stress za kutosainiwa.
Kucheza huko ni hard.
Wow.
Hiyo stuff yote imekuwa penia, unaweza advise aje ya vijana wa young wale wanakam? Because hizi stuff ziko zita happen, zimehapenia Ogutu, zimehapenia Ray, zimenikuta, zimekukuta.
Kitu mi I can't be the best advisor, naweza sema hivyo, because to me, unless we change structures zetu, unless we change, I'm sorry to say, Ray, sioni boli yetu ikienda mahali. That's unapata TZ, South Sudan watakuja kutupita in terms of football. Hiyo nimewa promise leo, mark this date. Tusipo change, South Sudan watatupita in terms of football.
Unajua walishatufunga hapa.
Walitufunga.
Bana, kwanza unajua hiyo sio result.
Walitufunga.
Hiyo result ilikuwa mbaya sana.
Eh?
Ako 10 years old.
TZ, Ray, TZ. Sisi tuko naangalianga TZ country, yani TZ wana look up to sisi. Wa TZ wangapi wanacheza ball Kenya?
Wengi.
Sasa TZ ndo pro Kenya.
Tunataka kwenda huko.
Mkenya anataka kwenda TZ, hataki hata kwenda Europe, anataka kwenda TZ. Why?
Kuna kitu wanadu wenye hatujui.
Structure, it's because structures zetu, si tuna complain of the same things ever. Si tuko nalianga na Nyamweya. Mimi nimecheza ball time ya Nyamweya manze. Tulionanga shida. Watu wakilianga je Nyamweya, Nyamweya akitishianga mpaka watu kwa simu. Si tuko. Tukaomba tukasema mwenye anakuja kuingia next atatusaidia manze. So yani naweza sema hao vijana wadogo wanacheza ball sahii wacheze ball na wasicheze na mentality ya Kenya. Naweza sema tu hivyo. Wacheze na mentality ya Europe. Yeah, because Kenya tuko na makocha wangapi sahii, Ray?
Bro, sahi
Ukifanya course mlikuwa wangapi?
tulikuwa 30.
Haya, hebu piga hesabu, which year was that? Sahi juzi niliona kwa mtandao watu wako over 100 people.
Lakini sasa unajua ni aje bro? Lazima tuende daro. One thing mimi nimerealize na mafootballer si ni mafala ile mbaya.
Mbaya, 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 si uongo.
Hatuko poa. Hata ukienda kwa coaching course wase wako mbaya.
Ni kweli.
Hatuko fit.
Na
Kukaa kwa class hatuko poa.
ndo maana naona naweza sema ningefurahia sana tuchange hiyo odd ya mafootballer si ni mafala, because unapata hiyo ufala ndio unapatiwa contract ya unapatiwa lifetime contract, una sign na ujue sign lifetime contract.
Tunajua kucheza tu.
Hiyo contract inakushika the rest of your life. You can't go, ukienda mahali popote hiyo club lazima ipatiwe do, sijui ifanywe nini.
So hao vijana wanataka kuambia nini?
It's because
Waende chuo?
wasome. Kama unaona hiyo ukipata hiyo chance ya kusoma, sahii scholarships ni mingi. Kama mi sahii natafuta wachezaji wa kupeleka Leza Hill, unaona ni mingi hizo chances ni mob sana.
True.
So ukipata hiyo chance, ukienda shule usicheze ball peke yake, soma manze.
Yeah.
Hiyo kusoma itakupatia knowledge kidogo. Hata ukipata contract ya huko Europe utaweza jitetea kwa agent wako, upate agent Upate agent ni Mspanish, anajua Kizungu kidogo, at least unaweza jitetea kwake, si ile Kiswahili yako ama Kisheng ama nini, unapata? So as much as tunatakanga kukashifu education, manze ni important sana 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 sana, because hiyo knowledge ya kujua kupiga hesabu ya nimepewa 100,000 mshahara na bonus ya let's say 20,000, unafaa unajua uko na 120 yako, lakini najua mtu hajasoma hawezi piga hesabu.
True.
Unapata kuna madeduction kidogo uko nazo nini, utapata tu ule msee ako na ile akili ya umtaa atasema mi nipatie ile 120,000 yangu, unaona? So naweza sema education is very important, and au vijana wanacheza ball sahii, manzee, naweza sema I'm sorry to say it's very hard, yani wajua huku nje si rahisi.
Si rahisi.
Yeah, na ndo ufike hiyo pro, mi husema hebu angalia Kenya na hii talent yote tuko nayo, tuko na mapro wangapi Kenya? Achana na kina Clark Oduor, juu alizaliwa huko England.
Wako few, wako few.
Kenya tuko na agent juu wawili, Ato na team na Mbwana, Tom Mbwana.
Ni wawili tu, eh.
Tambua na
Kenya buda, hiyo ni country sijui tuko namba ngapi kwa dunia, tuko na maagent wangapi?
Tuko
Hebu angalia.
ni tough.
Ni tough. So ama vijana anaweza sema as much as you are very exceptional and you're talented in football, you have to have something extra. And something else is ukuwe na plan B ya life. Plan B ni very important.
Umekuja kwa ile kitu nilikuwa nataka kuuliza next.
Yeah, plan B.
So plan B ni kukuwa na exit plan, si ndio?
Yeah. Na hiyo ni nasema sisi mafootballer wengi hupatikana flat foot because sisi tunajuanga ni ball na ball alone.
Tuko
Ray, kwa ball ya sahii tuachane na Ronaldo, tuachane na ntoje huyu jamaa alifunga juzi, kina Jamie Vardy.
ni kweli. Nani Messi?
Ball ya sahii like, span ni kama 30 years. Acha niseme ball ya Kenya.
Past 30 huwezi piga.
Past ya 30 kwanza hapa Kenya watakuanza kukuta wewe ni mzee.
Ni makocha hatutaki wazae.
Kwa nini? Mnaogopa juu wana demand rights zao.
Lakini maveto ukiwa nao watano tu ndio umeisha. Wakifanya tu meeting moja
Kwa nini?
Ni kweli ama Veto ndo wanasema, wanaambia vijana wengine text.
hao akina Manduve.
Kesho tusiende tizi tusipokiwa do.
Hao siwezi coach Manduve sahi.
So akina Ray hawataki kulipa wachezaji.
Mi siwezi coach Manduve sahi.
Hao wanataka hao wanajua wame brainwash hao watu hii.
Ni noma.
Unapata
Phil, nikiwa NSL na ligi kuna game tulikuwa tunaenda kuchezana Nakumatt Macha. This is one of my biggest regrets. Mimi sasa nikakuwa caught up na hiyo kitu wase wanasema ya senior players, wanasema ni aje, tujapewa allowances, tuko na mashida, tusiende game. Bro, Nakumatt ndo ilikuwa game ya kucheza. Ukicheza hiyo game umetoka kwa shida.
Wako na do, wanaweza
Yeah. But
wako
kukusign.
sisi na fold mkono na best yako mwenye ako 35, wewe uko 19.
wakikuona wanakusign, ni kweli?
Upigi hiyo hesabu.
Wewe unadhania hawajui kitu wanadu.
Hiyo ndo nani Matano anasema ni bad experience. Na good experience na bad experience.
Yeah.
So lazima ukisign maveto, lazima uchague good experience.
Yeah, na
Example.
Ray, nikiwa kapi wa Celtic, kitu ilini help sana kulead hiyo team ilikuwa ni wale experienced players wenye walikuwa hapo.
Yes, hiyo time still na sad nilikwambia City Stars kulikuwa na wazoefu wa poa. Not everywhere utapata wazoefu wa poa. Kuna wale yani anataka tu kutoa Manduve timing ndio acheze.
ni kweli. Mtu anakuambia mpaka vile hujui ball, kweli?
So Manduve, kuna hii time ulipata injury ukaenda surgery. Na understand hiyo process wa noma. Nishaikuwa kwa hiyo situation.
Sana manze.
Buda, hakuna mse ukupigia hata hao mabeste
Hiyo process wa
Ndio
wako wote.
noma sana.
hiyo ndio nasema ni breaking point juu
Uli handle aje?
Ah.
Hata
Phil, siwezi kudanganya, Ray Ogutu manze, time yangu ya surgery vile Ogutu amesema, it was hiyo ndio ilikuwa dark days manze. Unakaa hivi unatamani siku iishe, unaenda kufanya kitu juu unapiga hesabu utoke hapa mpaka Thika kwenda coach Tizi, utakuwa more demoralized because unaona sio ukicheza na
hawezi toboa.
No chance.
wewe uchezi, unaona?
Unataka kucheza.
So mimi what I was doing, nilikuwa naendanga kwa gym asubuhi na kwa gym after. Naenda naambia Mwas, tunapiga story, ananipatia nini za life, vile yeye ame experiences zake, wachezaji amehandle nini. So hiyo ilikuwa inanisaidia kusongesha masiku. But during your time watu kidogo watakucall, watu kidogo watakumiss yani, unaona? Juu in short ilikuwa out of sight, out of mind yani.
True.
Yeah.
Inakuwaga hivyo kwa timu zote actually.
Ni kweli.
Hata warembo wote.
Walai, because watu wanakutaka sasa leo uko top.
Si rahisi.
Sasa leo uko hapa manzi, hakuna mtu kutaka. Na ndivyo life pia iko. Sasa leo uko juu, kila mtu anataka kuwa associated na wewe. So unapata hiyo time ya injury nilikonga na Seda, coach Seda, sasa ni coach.
Coach mpoa.
Tulipiga naye rehab.
Ah, okay.
Alikuwa ananikujianga na hiyo skuta yake.
Coach mpoa sana.
Ananibeba na skuta, tunaenda, tukirudi ananidrop, yeye anaingia area.
Ako poa. Ah, okay.
Yeah.
Hiyo ni poa.
Experience noma sana.
Ni fiti. Mtu injury ni tough, but tuna need wase
Yeah, you need people to encourage you a lot.
kusupport hiyo time.
Yeah, na pia hiyo time ya injury unafaa, sasa ndio kitu tuko tunaongelelea, escape plan. Unafaa kuwa unafanya kitu ingine extra.
Ulipanga hiyo time.
Unafanya kama uko na biashara, piga hiyo biashara hapo kando, itakusaidia sana because
Ray anauliza uliipanga ama ulishtukia tu juu ya frustration nini, kwende?
Hiyo time. Unajua sasa huyu mzee ni celeb mbigi sana.
Naweza sema
Sijui kama alipanga hii kitu.
Ray yangu siwezi sema nilipanga because of what I'm very good at networking. Mimi naweza kuja hapa ni make friends.
Nilikwambia anaweza tuletea waseso hapa hivi.
Naweza ukweli, naweza leta watu 100 hapa.
Nilikushow? Na tufanye event. Si nilikwambia mkadhani na kuenjoy.
I swear it's because how you relate with people. Unaona una relate na mtu. Mi nikikuja leo hapa nataka kujua Ogutu life yake inakuaje. Unajua ndo ukizoea hiyo life, I swear on God, utajua uko peke yako kwa hii dunia, ama shida si zako peke yako.
Yeah.
So mi nilikuwa nikikanga hivi na watu, nataka kujua mtu saidia story yake nini. Unapigia mtu story yako, yake kupigia yake, unaona nyewe uko afadhali. Unaona kweli? Juu kama mimi hiyo time nilikuwa nimeumianga, nikiangalia Seda, injury ya Seda ilikuwa worse than mine.
Unajua niliambia huyu mzee unaweza leta waseso hapa tufanye event.
I swear on God, mimi naweza kujazi hapa na yani Mwenyezi Mungu alinipatia hiyo kipaji, yani mimi naweza kujazi hapo kweli.
Sasa unaona sikuwa na kuenjoy. Hapo kuna doa tiko.
Walai.
Na Zack, nikuulize, vile uliumia, vile una go through rehab process na Seda, na unasema uliona injury ya Seda ni worse. Aliku kumotivate, alikuwa anakushow, "Mazee, usi give up"?
Sana tuko tuna motivatiana, naweza sema hivyo.
Seda ni msee mpoa though.
Every single morning mimi nilikuwa mpaka kuna sana mkia hivi nasema sijisikii kuenda. Anaambia, "Buda, mimi nakukujia.
Mnaenda.
Wewe kuwa ready. Mimi nakam."
So at least ulikuwa na msee amekushikilia.
Na ujue saa hizi kwa my young coaches Seda ako pale number 1.
Seda ni hata mimi niko sure vijana na wa coach wanasemanga kuna coach mpoa in Seda because ni msee atakumotivate.
Ako poa.
Najua Seda pia tulikuwa naye high school. Yeye akiwa Kakamega High, mimi nilikuwa Laiser Hill. So tulipatana ngama na show time fulani nini. So naweza sema he's a good coach, he's a good guy. The coaching side sijaiona because najua mi si but
Ako poa, ako poa, mimi nimeona. Ako poa.
Na kwa wase wote umepitia, unasema walikuwa wafiti, especially kwa vijana wa young. Na kulikuwa na mentorship. Like mkiwa kwa timu unaambia, "Okay, unajua ball itakuwa hivi, kutakuwa na hizi challenges, okay, saa zingine unapata.
Phil, naweza kuambia mi mentorship nilipitianga, nili experience kwa coach wangu mwenye nimekutajia wa Laiser, Ankole. Nashukuru sana manze. Ni hii kamera yangu, namshukuru coach. Muku big up daily yani. Huyo ndo jamaa tuko tunakaa naye hivi, yeye alichezeanga Mathare Youth. Alikuwa anatumentor every single day. He used to talk to us mpaka analia, unajua, because anakwambia the teammates he had, they are all dead because of crime and everything nini. Sasa yeye anakwambia kwa timu yake alibaki na wasee watatu wanne. The rest are dead because of crime and everything. They didn't have people to coach them, to mentor them, unajua. So yeah, hata akituongelesha, he was more of like a mentor to us. Not coach coach, but he was more of a mentor kwetu. Because kila time alikuwa anatuambianga niaje, mimi life nilipitia, siwezi taka nyinyi mpitie. Anakwambia walikuwa akitokanga game, hiyo tu na hiyo bag yako na boots, jamaa amebeba gun kwa bag, nini, unapata. So ukikaa hivi chini unapiga hesabu unaona yenyewe, siwezi taka life yangu iko hivyo.
Yeah.
Unaona?
So
Hata Muyoti alinimentor sana personally pia. Because mi niko naongeanga naye sana. Mi nilikuwanga nikifeel down ama ni feel nimecheza ufala, ndampigia ambia, "Coach manze, leo na feel nimecheza ufala."
Manze,
Atanimentor, ataniguide, ataniambia niaje, hizi days unazineed kwa life yako. Hizi ndo days zinakuneed kuwork for you to work. Yeye anakuambia anakupatia 30%, 70% ni wewe unafaa unajitafutia. So naweza sema wale macoach wako more of mentors ni macoach wapoa sana.
mentorship naye ni key.
Because unajua hii ball yetu si kama bake, si kama rugby. Ball inahitaji umtaa. Unajua hiyo ukikuwa na umtaa, na hata mavijana wanapatanga wa deadly nini, vile tunasema kama kina Ramos for example. Walikuja kupata hiyo mtaa baadaye. Football you can't play it without hiyo mtaa. You have to be tough.
Because unajua ni game ya watu washaichukulia ni ya poor man's game, unajua. So you have to be tough, tough kabisa.
Iko sawa. So parting shot. Nini unaweza ambia wasee?
Umse zai kwanza ni event ni noma. Mwambie anafanya nini, atuambie anadu nini.
Manze, ambia wasee unatumia.
At the moment mi ni influencer na work na Doti Family. Imekuwa home yangu for 2 years now. Na yeah, sahii niko more into events. Na naweza sema niko poa, nashukuru Mungu mali niko, because imenifanya nikaenda places sijaenda, nimemeet people, watu nilikuwa naonanga kwa TV, unajua. So na si ati nilikuwa nimepanga hii escape plan, plan B.
Na unajua watu wa Doti ni wazee wa Hippos.
Mi nimechezea Hippos, nimechezea, nikatoka Hippos nikaenda Kulundeng. Hizo game
Uko Kulundeng sai?
lakini niko sahii niko unattached.
Yeah.
Na unajua papa si zaki reggae, nitamleta reggae.
Hapana.
Manze, karibuni sana jo gig zangu.
Si uliniambia tukichapa retirement tunafaa tuende reggae nini? Wewe ndo nakungoja.
Sai tunaenda reggae, atuambie pali iko.
Na sasa unajua unapiga vitu Gutu, hakuna mtu anakukata kesho, sijui ati wama atakukata, hakuna. Sasa unakata kukata.
Wasee, hii ni show ya watu wa church.
Mi ni coach manze, hawezi kata hivyo.
Na tupigi ni maji tu, unaleta maji, juice nini.
But naweza encourage mkam gig zangu. Nakuwa na gigs from Monday way up to Sunday.
Okay.
Na kama wewe ni msee, unajua tuchezi reggae zile ma hardcore, reggae za kinyozi peke yake, hapana. Reggae yetu ni ya kibabi, yani naweza sema hivyo.
Ni reggae fiti.
Reggae fit, yeah.
Iko sawa. I think tutapitia tucheki.
Ray ashapitia, sikudanganye Ogutu, ashapitia pitia.
Ray, parting shot yako.
Unajua mi ni coach, example lazima ikuwe poa. Hatuwezi pitia sana, unasemaje?
Parting shot yako. Namaliza.
Manze, mentorship ni key sana. Think ameongelea na jana nilikuwa na conversation na head coach wangu. Akinishow kuna time alipigwa 6-0, sasa alikuwa anashindwa ende home kwa wife ama ende kwa bar. Ni hard, hata si macoach tuna need mentorship.
Okay.
Na ball ya Kenya ni hard, tuna need a lot of that.
Ni kweli.
Former players, current players, lazima tusaidiane. Na kuona umse manze, tumetoka mbali na umse. Imekuwa poa sana man.
Manze, naweza ongeza kitu kwa hiyo story Ray anasema.
Imekuwa poa sana.
We used to, unajua watu wanadhani Kenya tumepiga story hapa before tuanze show.
Manze.
Unajua kutoka Nairobi mpaka Thika every single day for 3 years.
Wow. Si mchezo.
Unajua Thika tuko na rest days. Rest day yetu ni let's say kama mcheza game saa 2, mda rest Sunday, Monday mko tizi. So every single day uko on the road. Alafu pia sisi tuko tumejekanga hatuwezi ishi huko.
Ilikuwa ujinga juu pia wasee wanaishi Thika. Sasa hapo ndio noma. Si tunatoka mbali na wataki kujua.
Sasa si hatuwezi ishi Thika, tunafika huko ni kwa mafala.
Lakini now if I think about it, ilifaa tu tutafute keja Thika.
Ni kweli walai. Mimi nakumbuka nikiambiwa ati nihamie Thika, naangalia vile hao mafala, hao watu wanaishi kifala fala, mimi siwezi ishi hivyo.
Ingetusaidia kwa cost.
Ni kweli.
Yeah, but iko sawa.
Yeah, lakini
Unajua wanafanya nini Phil? Asubuhi tizi, wanaweka tizi 6.
Manze.
6 kutoka Nairobi saa ngapi? Ray anatoka Kibera.
Hiyo kitu ilikuwa hard. Hata na Ngong Road haikuwa imetengenezwa, ilikuwa ngumu.
Tunataka 4.
Wale.
unajua mbona hiyo tizi ilikuwa mbaya? By the time umechapa bus ride ya C45, kuna ile bus ride ya kwanza ndo uingie tao. Alafu ndo uchape hiyo bus ride ya mpaka Thika. By the time unafika Thika ushachoka, unaamka tizi ikiisha ndo mind sasa uko ready.
Ni kweli, ni kweli manze.
Ilikuwa mbaya.
Tulikuwa tunateseka.
Alafu pia manze tuko na kochare pale pia anawai Kenya mpya manze.
Ogutu, maliza.
Yeah. Mi naweza sema hivi, first and foremost, Zack, ni poa kukucheki. Given all these experiences zenye umeenda through, I think ni amazing that ulimanage hata kujitoa kwa position ya kugive up na maisha completely. Na hata ukaenda kuingia kwa vitu zingine that have nothing to do with football. Hiyo ni amazing. So hiyo on its own inatuonyesha that mazee watu wako multi-talented. Unaweza anza na ball, hata sasa unaweza kuwa kwa league. It doesn't mean utacheza. Maybe uko tu kwa league for now. Maybe there's something else unaweza fanya. So I think story yako ni very inspirational. Tukianza hii show, aim yetu main ilikuwa kuangalia vile tunaweza saidia wachezaji, but it's actually a blessing kuona mazee actually wewe ndo unatusaidia. Put it shortly.
Na ujue tunataka kuanza fund hapa, ambia Doti Family Kulundeng Hippos to support.
Yeah, na pia Phil, pia nilikuwa niwaambie manze, I'm also an actor by the way.
Niliona movie iko fit.
Manze, tuko na movie inakuja Showmax series actually, inajiita Foreplay.
Niko kwa hiyo, niko kwa Kamtupe. So naweza sema huku nje manze, hii ni shamba la mawe manze, lazima usearch.
Hebu utafute.
But acting nilifanyanga hata before football. Hiyo ndio kitu watu hawajaijua.
Oh. Ah, nice.
But sasa nimeamua kuikwamilia because ni kweli kuna ganji.
Movie iko sawa. Atuge hiyo movie to watch.
Ndawage, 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 ndawage.
Support, man.
Thanks.
Hakuna senior ball tulete hapa Kochare.
Ah.
Thanks manze for watching. Until next time.
Pepeta.